Kuhusu ukarabati wa jengo linalojulikana kama jumba la treni, ni wazi kabisa kwamba taratibu zilikiukwa, mko katika uchunguzi, lakini wahusika wako kazini. Kwa sababu hiyo ninawasimamisha kazi. Sabra Isa Machano, mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF, na vile vile namsimamisha kazi Ramadhani Abdallah Ali.
Rais Dr. Mwinyi ametoa kauli ya kuwasimamisha watendaji hao wakati alipozungumza na viongozi na watendaji wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar ZAECA katika ukumbi wa taasisi hiyo uliopo Victoria Garden, Vuga jijini hapa. Watendaji wengine waliohusika na hatua hiyo ni Ramadhani Abdallah Ali pamoja na watendaji wa kamati nzima ya uratibu wa mradi wa huduma za jamii mijini ZOS.
Sasa mimi nimeamua kuwasimamisha. Nawasimamisha kazi kamati nzima ya uratibu wa mradi wa ZUSP Wizara ya Fedha, na lazima haki itendeke. Baada ya uchunguzi ikithibitika hawana makosa au baadhi yao hawana makosa, tutawarudisha kazini, lakini kwa sasa lazima wapishe uchunguzi.
Amesema kuwa anasikitishwa na miradi mikubwa jinsi ilivyogubikwa na matatizo makubwa kiasi ambacho haionyeshi thamani ya fedha zilizotumika, na hivyo akaahidi kuchukua hatua mara moja dhidi ya wote waliokiuka kanuni za manunuzi.
Nimekuja leo hapa kuonyesha masikitiko yangu ya miradi mikubwa ilivyogubikwa na matatizo mengi sana ya kiutendaji mpaka haipatikani thamani ya fedha katika miradi ile, na tukinyamaza hatutoweza kujenga. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua madhubuti, na hili nililisema katika ziara zangu kwamba nitachukua hatua dhidi ya watendaji wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika ubadhirifu, wizi, ukiukaji wa kanuni na taratibu za manunuzi na kadhalika.
Mapema, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amesema kuwa kuna mashirikiano makubwa kiutendaji kati ya ZAECA na wenzao wa Tanzania Bara TAKUKURU kutokana na vikao mbalimbali vilivyofanyika.
TAKUKURU na ZAECA ni ndugu, tumeshirikiana na tutaendelea kufanya vikao vya pamoja ili kupata uzoefu wa pande zote mbili. Mheshimiwa, lengo letu ni kuimarisha muungano wetu, lakini na kuimarisha nchi yetu iondokane na masuala haya ya rushwa kwa Tanzania nzima.
Naye mkurugenzi mkuu wa ZAECA Musa Haji Ali amesema pamoja na taasisi hiyo kuasisiwa katika kipindi kifupi kilichopita, imeweza kupata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa majukumu yake.
Mafanikio tunaweza tukayasema watu wengi katika kipindi hiki, Mheshimiwa, hasa baada ya kuingia serikali ya awamu ya 8 na jitihada zinazofanywa na viongozi mbalimbali wa serikali hii katika kupambana na rushwa, wamekuwa na imani kubwa ya kusaidia na kushirikiana kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo kwa siku tunapokea malalamiko mengi.